Tukawaita hapa wazazi kama 100 walijaa na watoto wao na familia zao. Tukawauliza mna changamoto gani kubwa sasa? Wakatuambia kwa kweli sisi tumepata matibabu sawa, lakini watoto wetu hawaendi shule. Watoto wetu hawana tiba ya mazoezi, wapo tu nyumbani kama mnavyowaona. Na kweli tuliona watoto wakubwa hawana nafasi yoyote. Tukauliza kwa nini hamjapeleka shule, kwa sababu tunajua serikali ina shule za watoto wenye ulemavu. Wakasema kulingana na aina ya ulemavu wa watoto wetu hawapati tiba. Kwa mfano kama watoto wetu wa mgongo wazi, choo kinatoka chenyewe kama mlivyosikia kitengoni, choo kinatoka chenyewe, haja kubwa haja ndogo. Sasa atakaje amechangamana na watoto wengine? Hata darasani wewe kama mwalimu ndio unafundisha harufu kama hivyo, utaweza? Kwa hiyo unakuta wananyanyapaliwa, na uwezo ukawapa hiyo huduma walimu, jukumu la kuwalea watoto na kuwatoa choo. Elimu yetu hii kama mnavyojua, kwa mfano hapo Vikindu tuna kitengo, lakini shule yenyewe ina watoto zaidi ya 2000. Hivi huyu mwalimu anayehudumia watoto zaidi ya 600 ataweza kumwangalia huyu mtoto mwenye mgongo wazi ambaye muda wote choo kinatoka?
Tukakuta wale watoto mpira unafanya kazi, lakini amelala chini, hawezi kukaa, hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote. Mama anaelewa kwamba tatizo la mtoto wake la kichwa au la mgongo wazi ndio linalopelekea kwamba mtoto wake hawezi kukaa, hawezi kutembea. Lakini yule mama alikosa tiba ya mazoezi, baada ya siku kumruhusu kwenda nyumbani. Na ndio maana kisa hata hapa tukaanza tiba ya mazoezi. Tulianza tiba ya mazoezi kwa sababu gani? Kuna mtoto anayetoka huko hawezi kwenda Muhimbili kila siku au CCBRT. Umeona? Na akienda kule, tukumbuke alikuwa anaenda mara moja kwa wiki. Akienda mara tatu mwezi mzima, akaenda mara tatu. Maanake ndani ya siku 30 unafanya mazoezi siku tatu, utarecover vipi? Haiwezekani. Kwa hiyo sasa ndio maana tukaanza kufikiria hivyo, ndio tukafika kuangalia sasa tunaanzaje hichi kitu hapa. Lakini kwa sababu pia ni kitu kipya, hakikuwahi kuwa na maongezi haya. Ndio maana hata sasa hivi hata tukisema kwenye serikali kuu au wapi, hawawezi kuwa na maongezi makubwa ya hichi kitu kwa sababu hakikuwepo kwenye mpango na hakijawahi kufikiriwa, hakuna mtu alishawahi kukipeleka mezani. Kwa hata sisi tunachokifanya ni lazima tukifanye kwa mfano wa tunafanya model, ni pilot ambayo tungependa serikali iingize mkono wake tuanze kufanya ile kitu kwa ukubwa zaidi. Kwa sababu gani? Sisi wenyewe hatutaweza kukamilisha kufanya kwa nchi nzima, ni uongo. Na ndio maana tumewekeza nguvu nyingi hapa ili hichi kituo kiwe kituo cha mfano.
Niseme kama mlivyoniambia changamoto zenu kwamba niombe serikali yetu jambo hili halijafanywa. Sasa leo tunalitangaza rasmi kwamba serikali yetu, Mama Samia hasa, mama ulione na ulitilie mkono jambo hili. Na kama ilivyosemekana kwamba kuna pesa za mahitaji maalum, basi niombe mama, hizi pesa zifike kwenye kituo hiki Mwanangu Development Tanzania kilichopo hapa Vikindu wilaya ya Mkuranga. Mama, watu hawa wauguzi hawa wanafanya kazi nzito sana, na pia wanasikitika kwa jambo la usajili. Mama, tunakuomba hili jambo ulifanyie ulitilia uzito ili wapate usajili, kwa sababu wanafanya kitu kimoja kikubwa sana. Hata wewe mama, siku moja fanya kile linalowezekana uje hapa Mkuranga uone vijana wa migongo wazi ambao wanaoishi hapa wanahudumiwa kama yani vizuri mno. Pia wana mahitaji makubwa ya chakula. Watu hawa wanaishi hapa na watoto wa sehemu mbalimbali Tanzania nzima wako nao hapa. Kituo ambacho hakijakuwepo katika Tanzania nzima, hiki ni kituo cha kwanza hapa kwa msemo huu. Yaani mama, tunakuomba sana na serikali yetu ya serikali sikivu. Tunajua mama ni mama mwenye huruma, mama mpambanaji, mama mpenda watu. Uwaone hawa vijana wako ili na wao wafarijike kwa hili jambo wanalolifanya.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.